Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi kwenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, na moja katika malengo ni kuja kuwapa shukurani wote wale ambao walioweza kuchangia wakati tulipokuwa tu asubuhi ya leo tumerusha video na kuwaambia kwamba tuko na kijana wetu ambaye mama yake amefariki na yuko mochari kuanzia jana amelazwa. Kisa na maana ni kuwa ameshindwa kulipa shilingi 300,000. Alikuwa adaiwa 300,000, na alhamdulillah, wakati tu asubuhi tulipotangaza tangazo kama hilo, akajitokeza Harub Khatri, spika wetu wa bunge, na akaweza kumaliza hiyo maneno. Kiasi ya mimi nimepumzika, nimelala, sikujua habari hizo. Tayari nikifungua M-Pesa yangu nikakuta kuna watu wengi ambao wameweza kutuma amana zao, ambapo sikuweza kujua ni wangapi, ni kina nani, kwa sababu nikaamshwa usingizini kupewa habari hii ya kuwa Harub ashamaliza kila kitu. Lakini inshallah nitafanya hesabu kile ambacho kwamba kimezidi, inshallah tutawasaidia wagonjwa wengine ambao kwamba mmoja yuko hapo hospitali ambao kwamba naye pia ataka kutoka hajaweza kupata pesa ya kuweza kulipa mpaka sasa. Kwa hivyo tawaambia wote wale ambao waliweza kuchangia na wale ambao nilipokuwa na drive naja hapa wanipigia simu wakiniuliza, na nikawaambia kwamba tushamaliza hiyo maneno. Pia nyinyi tawapa shukurani pamoja na kuwa mchango tumestopisha. Mwenyezi Mungu awabariki nyote, Mwenyezi Mungu awape imani pia waliofiliwa, Mwenyezi Mungu awape subra, na mama yetu huyu ambaye amekwenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema kwenye wema. Tuelewe ya kwamba nimehabarishwa, nimeambiwa ya kwamba mama yetu huyu ni mgeni katika Uislamu, bi maana amesilimu kwa karibu. Na hapa nasema ya kuwa ndugu zangu watazamaji wapendwa, mumeweza kutuinua uso. Lau kama hakusaidika mama huyu, basi hata wasiokuwa Waislamu angalisema angalieni Waislamu, huyu alikuwa kwetu sisi. Lau kama angelikuwa kwetu sisi tungelimchangishia tukamfanyia mambo makubwa, manake wao hufanya na mambo makubwa, lakini angalia ameenda kwa Waislamu wamembwaga. Lakini alhamdulillah twaona kuwa tumeshikana mikono pamoja na tumeweza kulifanikisha jambo kama hili. Twawaambia shukran, sina cha kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea Mungu. Wa barakallahu fikum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.